Machache, ketnwa Raila Kakori. Wapi DJ? Dr. Oburu.
Okay. Oh, Jomiuru, Jomiuru untie. Jomiuru untie. Erokamano. Urwako jatelo. Urwako rais. Oh, erokamano. Jomiuru mokwongo atimonu erokamano maduong' kuom rwakowa odiochieng' ma kawuono e dalau ka. To mar ariyo, adwa ni rais wetu, hapa ndio mwisho ya Kenya na Tanganyika. Ukisikia hii tribe ambayo inaitwa Wajaluo, Wajaluo wanatoka Gotodiado huko Busia, mpaka ya Busia na mpaka hapa Muhuru Wuthurumo. Na sasa hapa Muhuru, mtu rais, wewe ukijenga hapa port, hii Muhuru ilikuwa port kubwa zamani, na tena unaendelea kujenga vitu zingine hapa, uendelee kuleta barabara na uendelee kuleta maendeleo yote hapa Muhuru, kwa sababu ndio mwisho ya Kenya na Tanganyika, na hii ndio mfano mzuri kati ya nchi yetu hizi mbili. Tunataka kung'ara, tunataka Muhuru ing'are, tunataka Kenya ing'are vile umepanga. Na mtukufu Rais, sasa mimi ningependa kuhimiza akwai nitemie mondo ing'iye jonam gi, jonam tho mang'eny ei nam ka. Rais, jonam tho mang'eny ei nam ka, wadwaro security maber. Machielo Rais, jonam imako gi Tanganyika titero kucha tithago gi kocha. Temie mondo diplomacy oti mondo jo Tanganyika owe mako jowa. Pigni en marwa kodgi, wariwre kodgi achiel. Migori ka boriwo ji duto, wan gi jo Kuria, wan gi jo Suba, to gidak kaka osiepe kendo gidak kaka ji achiel. Koro Rais, mano en gima duong' kibiro ni koro iriwowa kendo ikelo dongruok, watimo ni erokamano. Warwaki, urwako rais koso ok urwake? Koro arwake kendo kawachonu ni chama marwa ma wantie waduto iluongo ni ODM. Waonge gi chama moro kendo. Koro wan waduto te wariwre e bwo adi ang'o? ODM. To joka Nyanam odwa en ot adi? Achiel. Joka Nyanam odwa en ot adi?
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Achiel. Moja.
I got no love for the fakeness.
Asante, asante.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could.
Haya, asante sana, asante sana. Mheshimiwa party leader wetu wa ODM, waheshimiwa viongozi wote, magavana, mawaziri, spika wetu wa County Assembly ya hapa Migori, waheshimiwa MCAs Ndugu wananchi wa Muhuru na Migori, hamjambo? Nyatike hoye! Amosou jodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mambo ni leo, si leo bana, ni leo si leo, ni Muhuru Bay ama ni wapi? Ni hapa si hapa? Bas, mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa. Nataka pia nimshukuru gavana wenu Ochilo Ayacko na party leader wetu wa kupanga ya kwamba tuwe na Piny Luo. Na mimi nimekuja hapa katika sherehe hizi ya muhimu ya culture ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Waswahili wanasema mwacha mila anakuwa mtumwa, na ndio sababu hiyo tumekuja hapa kusherehekea mila ya watu wa jamii yetu ya kutoka Nyanza. Jana tulikuwa kule Turkana tukisherehekea mila ya watu wa Ateker, mila ya watu wa Turkana, na leo tumekuja hapa kwa sababu mila ni ya muhimu, ndio inatupatia ile msingi ambayo tunaweza kujenga uraia wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nimefurahi sana kufika hapa. Najua tuko na shughuli mingi, lakini mimi nimeshuhudia mambo ya maajabu hapa. Mimi nimeshuhudia kina mama, mimi nimeshuhudia wazee. Hii andalizi yote mmefanya hapa, mashindano ya boat, mashindano ya wrestling, mashindano ya hii inaitwa nini hii kitu ya kuvuta kamba hapa, eh? Tug of war. Na mimi nimefurahi sana kwamba tuko na michezo tofauti tofauti ambayo inatusaidia katika kuunganisha wananchi. Nimeona wananchi kutoka Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, sote tumekuja hapa kwa sababu ya umoja ya jamii na umoja wa taifa. Ingawaje nimefika hapa kusherehekea mila zetu hapa na desturi, pia nyinyi mnajua ya kwamba tumekubaliana ya kwamba tunatembea safari moja. Ni hivyo ama sivyo? Baba wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituacha na akatueleza tutembee pamoja. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na tulikubaliana tunatembea pamoja mambo mawili. Tunatembea pamoja kupanga maendeleo ya Kenya yetu, na jambo la pili, tunaendelea pamoja kupanga siasa na uongozi wa taifa letu. Na sababu hiyo ndio mimi nafika hapa kama rafiki na kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Kwa mambo ya maendeleo ya hapa, mimi nimeketi chini na viongozi wa kaunti ya Migori, gavana, wabunge, MCAs na viongozi wa hapa, tuliketi chini na wao na tukakubaliana ya kwamba ile ubaguzi ya zamani lazima tufunge nje. Tunataka kuhakikisha kwamba Migori inaunganishwa na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Tunaelewana? Ndio sababu hiyo mkiangalia katika bajeti yetu ya sasa ya barabara, huyu muungwana anaitwa Sam Atandi atawaeleza, tumeweka bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za hapa hapa Nyatike. Nyinyi mnajua Nyatike hapa, barabara ambayo ilikuwa hapa peke yake ni ile barabara ya kutoka Masara kwenda Sori, alafu baadaye iende Agolo Amok, ama namna gani? Hiyo barabara ule ambaye alikuwa anatengeneza alifariki, lakini tumekubaliana hiyo barabara tutaikamilisha. Mbali na hiyo barabara, tumeongezea barabara tatu watu wa hapa Migori. Ile ya muhimu zaidi nataka niseme hapa ni hiyo barabara ya kutoka Masara mpaka Muhuru Bay. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Januari next month, Januari contractor ataanza hiyo barabara ya kutoka kule Masara kuja hapa Muhuru Bay.
Nyinyi mnanielewa? Nimesema mwaka gani? January next month. Hiyo barabara tunaianzisha kwa sababu nilisimama hapa Muhuru Bay nikasema hiyo barabara lazima tujenge. Tunaelewana? Na barabara zingine mbili ya Migori nimekubaliana na mjumbe wenu na gavana na viongozi wa hapa, kwa sababu we must change this Migori and we must start hapa Nyatike. Tumeelewana? Tumeelewana? Jambo la pili, mimi nilikubaliana na nyinyi vile tumejenga paya kule sehemu zingine, pia hapa kwenu tutawajengea paya, na tumekubaliana, contractor imepatikana na tutajenga in the next 8 months we will have a working pier in Muhuru Bay. Nyinyi mnanielewa? Nilisimama pale kwa shopping center, kina mama wa pale wakaniambia ya kwamba hawana soko. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tumewapatia milioni 350 ya kujenga soko ya Muhuru Bay. Kati ya soko 27 tunajenga, moja itakuwa hapa Muhuru Bay, ingine tunajenga pale Sori, inaendelea saa hii Wathonger pale inaendelea soko nikiongea na nyinyi. Pale Nyakweri soko inaendelea nikiongea na nyinyi, kwa sababu tumesema we must make sure hata kina mama wetu wanafanya biashara mahali kuna usafi, usalama, maji, stima, ndio tuweze kutengeneza taifa letu tukiwa pamoja. Migori hoye! Migori hoye! Nimekubaliana na huyu Opiyo Wandayi, si yeye ndio waziri wa mambo ya stima? Nimemwambia kwa ile 1.9 billion ambaye tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori, aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2 na laki 4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori. Nyinyi mnanielewa jameni? Migori hoye! Migori hoye! Mimi nimemwambia huyu Opiyo Wandayi, na sio tafadhali, mimi ndio mwenye amri. Nimemwambia hiyo kazi afanye, ama namna gani bwana? Si ndio? Si mimi ndio mdosi? Sasa nimemwambia hiyo kazi aharakishe mara moja. Hawa watu wa Migori wasikae tena kwa giza. Si tunataka Migori iwake stima? Ama mnasemaje wangwana wa Migori? Tumeelewana? Na huyu muungwana ni mtu wa bidii, anasukuma hiyo kazi. Wacha mimi niseme pia ya kwamba hapa Muhuru Bay pia tumekubaliana ya kwamba tunakuja kuwajengea fish landing site vile vile. Wakati tutakuja kufungua ile fish landing site pale Sori, na nitatuma Waziri Joho Januari akuja afungue, aanzishe ile ya Got Achola, na vile vile tupange ya hapa, tuanze kujenga ya hapa Muhuru Bay. So hapa Muhuru Bay nataka muandike vizuri. Hapa Muhuru Bay barabara inakuja, fish landing site inakuja, market kubwa inakuja, paya inajengwa, kwa sababu tunataka kubadilisha Muhuru Bay iwe ni mahali ambapo pako na uchumi na heshima, na wananchi wa hapa tuanze kufukuza umaskini.